Ehe, kuko na hii tabia yenye inakuwa tabia mbaya sana ya wewe saa zote ni kurusha mikono. Ni ukweli hatukatai uko na miaka 22, 25, na ni ukweli hata energy uko nayo, hata kujua unajua sana. Hata sisi tulikuwa hivyo, tulikuwa tunaona wazazi wetu wakiwa wajinga sana, sababu tulikuwa tunaona after kumaliza shule kwanza tutakuja tubomoe hizo nyumba zote tujenge zingine mpya, sababu ya venye tulikuwa tunajisikia tuko na nguvu na tumesoma. Unfortunately, miaka 20 baadaye hakuna kitu tumejenga, na tumejenga in silence, lakini bado tukajenga ujinga in silence. Sasa ile kitu iko, mimi nakuomba mambo ya kurushaga mikono tu kwa ile kazi yote yenye umepata. Ukipata kazi wewe unarusha mikono unasema huko ehe, sio kwa kilasi yako. Ukipata kazi pahali pengine wewe unarusha mikono. Na ukirusha mikono sio kumaanisha huko kwenye umekuwa ati ni kufungwa kumefungwa, kunaendelea, but wewe kazi yako ni kurusha mikono. Sasa wewe umerusha mikono karibu ikatike kwa kazi zote, umezunguka kampuni tano ukitafuta vyenye utaajiriwa kwa miaka 2, na hizo kampuni hazijafunga na wewe bado haujasettle. Boyfriend, he, umebadilisha kama kamisi ama bra. Boyfriend umebadilisha, kubadilisha, kubadilisha, kubadilisha. Sasa your age wanaelekea kusettle, wewe bado ni kiguna njia. Kwanza sasa wanaanza kukwambia wachana na bwana zetu, naye kama ni mwanamke mwanaume unaambiwa wachana na mabibi zetu, wewe bado hujasettle, unatafuta mwanamke mwenye hana mshene. Ehe, sasa ukitaka vizuri, kama ni kazi unatafuta nikupatie solution, ama ni bwana mzuri unatafuta ama bibi mzuri. Unaona, ukikunywa dawa ya panya, ehe, ukikunywa dawa ya panya ni mzuri sana, sababu kwenye utaenda mtakuwa mnakaa na malaika. Otherwise, kama ni hao watu wa Mungu utajifundisha kukaa na wao, either be it in a family, kama ni marriage ama ni any given occupation yenye umepata. Otherwise kufikiria ati wewe saa zote ni kushinda ukiuliza wadosi, mbona una shout? Fanya hivi, kunywa dawa ya mende na hakuna mwenye atakuuliza. Ama another advice I can give you, unaweza tafuta maji na kamuti na kamkebe, uweke matope, uumbe tumutu twako twenye tutakuwa tunafanya vyenye unataka. Otherwise kama ni hao wa Mungu utajifundisha kuishi na wao, sababu hawa si unasikiaga tukiambiwa na watu wa Tanzania sisi ni viumbe vya ajabu, watu ya Kenya. Watu ya Kenya ni kujifundisha, utajifundisha kukaa na wao. Otherwise hata wao hawajielewi, kwa nini sisi tukuelewe? Sasa mambo ni kutafuta unga, ukijua hii life ni kutafuta space, ni kutafuta space. Tunaelewana? Chonjo.